Sana mwanamichezo, hapa tunazungumza habari za kimichezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X tunapatikana at Cawabe Media. Mtozi wako ni mimi Abu Bakri mwana Juma Juma Abu Bakri, nilikuwa na Ernest Singano. Tuungana nasi sambamba kwa ajili ya kuzichakata na kuzidadavua taarifa za kimichezo Ijumaa leo.
Ikiwa ni Ijumaa nzuri kabisa, mwisho wa wiki.
Ndiyo, ndiyo.
Mambo ya kimichezo ni mengi sana.
Kabisa, burudani kabisa. Sajili bado zinaendelea kushushwa kwenye vilabu kadhaa vya ligi kuu, na time hii hapa tumeshuhudia Simba Sports Club wakiteremsha wachezaji kila siku tangia ambapo walivyoanza hapo juzi kati, na sasa hivi kila siku wanashusha. Semfuko ndani ya kikosi cha mnyama, Morris naye pia vile vile ndani ya kikosi cha mnyama. Hawa ni vijana wabichi kabisa ambao tunajua viwango vyao jinsi ambavyo vilivyo, especially kama mtu Semfuko ambaye alikuwa Coastal Union akapandishwa, alikuwa timu ya vijana akapandishwa timu ya wakubwa na akaonesha kiwango kizuri sana. Tunaweza kusema kwamba Simba wamelamba madume Semfuko pamoja na Morris.
Yes, Simba unaweza ukatumia kauli ambayo kama ulivyotumia kwamba Simba wameramba madume, kwa sababu unaziangalia ni sajili nzuri sana, proper scout ambazo zimefanywa na wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Tuangalie mtu kama Semfuko kutokea katika kikosi cha Coastal Union. Huyu ni mchezaji ambaye ni kipaji halisi.
Ndio.
Tunavyotumia kauli ya kipaji halisi kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Ukimwangalia Semfuko katika kikosi cha Coastal Union ni mchezaji ambaye alikuwa tegemezi sana katika eneo la katikati. Huyu ni mchezaji ambaye panga pangua humkosi katika kikosi cha Coastal Union. Tunaweza tukasema ni kipaji ambacho kilikuwa kimejificha. Sasa Simba wameamua kukiinua ama Simba wameamua kukiona na kuja kukiinua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unajua unapopata nafasi katika klabu hizi kubwa mbili, Simba na Young Africans, ni klabu ambazo unatakiwa kutumia nafasi yako ama kutumia uwezo wako kujipa platform kubwa sana.
Ndio.
Unaangalia mtu kama Semfuko, huyu ni kiungo halisia, ni mkabaji, anajua kudefense vizuri kwa namna ambavyo anapiga pasi zake kwa uhalisia ama pasi zake zinakuwa ni accuracy pasi kwa namna ambavyo zinafika, lakini pia haswa Simba amepata kiungo ambaye anaweza kumudu katika eneo la kati. Semfuko anaweza akawasaidia sana Simba kwa namna ambavyo uwezo wake, lakini pia performance yake mara kwa mara. Kwa namna ambavyo Simba wamekiona hiki kipaji, ni wazi kwamba Simba wamefanya scout nzuri sana na ni wazi kwamba Simba wamefanya sajili nzuri sana. Ndio maana mwanzo nikatumia kwamba hiki kilikuwa ni kipaji ambacho kimejificha Coastal Union, kinakuja kuinuliwa katika kikosi cha Simba. Ni wazi namna ambavyo unaziangalia scout za Simba ama sajili za Simba ni sajili nzuri sana. Si local player ama si sajili za nje. Zote zimekuwa ni sajili za ambazo zipo vizuri sana. Unapoenda kumchukua mtu kama Semfuko, anaenda kuongezeka katika kikosi cha Simba ambacho ama katika eneo la Simba la kiungo ambaye yupo Yusuf Kagoma, yupo Kante ambaye ameongezeka katika eneo lile, lakini pia amemsajili Morris Abraham.
Ndio. Ndio.
Huyo ni Semfuko ambaye anatokea Coastal Union. Damu changa, ni kijana, ana hamu ya mafanikio, namna ambavyo uwezo wake unajulikana, anaenda kufanya nini katika kikosi cha Simba, hilo no doubt. Kwangu mimi Semfuko anaenda kuongeza kitu kikubwa sana katika kikosi cha Simba. Morris Abraham, huyu ni kijana mara kadhaa sana amekuwa anafanya mazoezi na kikosi cha Simba pale KMC.
Yeah.
Nadhani hii sajili ilikuwa ni sajili ambayo inazungumziwa kwa muda mrefu sana na kila mtu alikuwa anajua kwamba Morris Abraham atajiunga na Simba katika dirisha hili kubwa la usajili. Nini Morris Abraham anaenda kuongeza katika kikosi cha Simba kwa namna ambavyo uwezo wake no doubt hata ni wewe nikikuuliza sidhani kama utakuwa na shaka na uwezo wa Morris Abraham. Ni kijana ambaye amefanya makubwa sana katika kikosi cha vijana cha Taifa Stars na kina Kelvin John kwa namna ambavyo uwezo wake lakini pia anaenda kujiunga na Simba.
Kabisa.
Changamoto kubwa imekuwa ni vijana hawa wazawa kupata nafasi katika hivi vilabu vikubwa, haswa haswa Simba na Young Africans. Wamekuwa wana uwezo mzuri, lakini wanapofika katika hizi timu kubwa mbili wanakuta wanafeli. Mimi ndo shaka yangu kubwa hapo. Tuna uwezo kama Semfuko, lakini uwezo pia kama Morris Abraham ni uwezo mzuri sana ambao tunategemea wataenda kufanya kitu kikubwa sana katika kikosi cha Simba. Shaka yangu imekuwa wanapofika katika hivi vilabu viwili hawadeliver vile vitu ambavyo watu wanakuwa wanavihitaji. Sijajua kwamba ni pressure ya timu kubwa ambazo zinakuwa zinawaathiri ama changamoto gani ambazo wanakuta wanazipitia katika kikosi hiki. Utatazama Simba msimu wa dirisha ambao limepita, wamemsajili mtu kama Edwin Balua, lakini pia wamemsajili mtu kama Ladack Chasambi, lakini leo hii hatuwaoni kwa namna ambavyo uwezo wao lakini ubora wao ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwangu mimi kama Mwalimu Fadlu Davids atawaamini Semfuko, lakini pia atamwamini kama mtu kama Morris Abraham, natumai utakuwa ni usajili mzuri sana katika kikosi cha Simba.
Sawa, tukitoka hapo twende kwa watani zao wa jadi, nazungumzia Young Africans ambao pia wao wamemuongezea mkataba Dickson Job, lakini mbali na hapo wameshusha chuma kingine, mshambuliaji huyu Andy Boyeli. Na tunaelewa kwamba huyu tulimtambua rasmi kabisa, yani aliimbwa sana na timu yake ya Power Dynamo, walichezaga na Simba Sports Club na ni moja alionyesha kiwango kizuri sana na watu walikuwa wanamuimba sana Andy Boyeli. Hatimaye sasa amekuja Jangwani na tukiangalia hapa takwimu zake ziko vizuri kwa sababu msimu wa 22 23 alichukua MVP na alichukua mfungaji bora wa ligi ya Zambia pale akiwa na Power Dynamo.
Alikuwa of course.
Andy Boyeli, zile tetesi ambazo tulikuwa tunasikia kwamba Mzize anaondoka, inawezekana zikawa kweli na Andy Boyeli akawa mrithi wake.
Of course kwa taarifa ambazo zipo ni klabu ya nchini Misri Ismailia wametuma ofa kuelekea Young Africans kumhitaji Clement Mzize. Na hii sajili ya Andre Boyeli inaweza ikatuhakikishia kwamba ni moja kwa moja kwamba Young Africans wanaweza wakafikia makubaliano ya kumuuza Clement Mzize. Tunapozungumzia kuongezeka kwa Andre Boyeli katika klabu ya wananchi Young Africans, huyu ni mshambuliaji ambaye umezungumzia mwanzo, amefanya vizuri sana katika msimu wa 2022 2023 akiwa na klabu ya Power Dynamos akiwa amefunga magoli 18. Baada ya hapo msimu wa 2024 2025 akatimkia kule Afrika ya Kusini katika ligi ya PSL. Ukiangalia takwimu zake katika msimu wa 2024 2025 unaweza kusema si takwimu nzuri sana kwa sababu amehusika katika michezo 25 akiwa amefunga magoli 6. Na akiwa amesaidia timu yake kushika nafasi ya 4. Ukiangalia takwimu za mshambuliaji msimu unamalizika akiwa na magoli 6, of course tunaweza tukatumia kwamba amefeli kwa namna ambavyo wastani wake wa kufunga ni mdogo sana.
Ndio.
Magoli 6 si wastani mzuri sana kama mshambuliaji. Of course alifanya vizuri sana na Power Dynamos na amefanya vizuri sana na akiwa na ligi ya Afrika Kusini, lakini naweza nikatumia kwamba kauli amefeli.
Yeah.
Anaenda kujiunga na Young Africans. Young Africans ambayo yupo Prince Dube, lakini pia yupo Clement Mzize.
Ndio.
Andre Boyeli anaenda kuwa mshambuliaji wa tatu katika kikosi hiko. Hapo tunahesabia kama Young Africans hawatomuuza Clement Mzize. Lakini kama Young Africans watamuuza Clement Mzize, ni wazi watakuwa na Andre Boyeli, lakini pia watakuwa na Prince Dube. Andre Boyeli kwangu mimi sioni kama anaenda kupata namba katika kikosi cha Young Africans.
Kwa nini?
Of course utaniuliza kwa nini, lakini nikiangalia hizi takwimu zake za mwisho za msimu wa mwisho akiwa katika ligi ya Afrika Kusini zinanipa mashaka.
Ndio.
Ndio maana natumia kwamba sioni kwamba anaenda kuwa chaguo moja kwa moja katika kikosi cha wananchi Young Africans. Kwangu mimi ukiniwekea Andre Boyeli na Prince Dube, mimi naondoka na Prince Dube. Kwamba Prince Dube tumeona ambacho amekifanya katika msimu ambao umemalizika wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ni wazi alikuwa na mwanzo mbaya sana katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kutokuwa na mfululizo wa kufunga katika mechi hizo, lakini kadri siku ambazo mechi zinazidi kwenda, lakini pia ligi inazidi kwenda, Prince Dube alikuwa na kiwango bora sana. Yanga wamemuongeza Andre Boyeli. Mimi nadhani hii itakuwa ni chaguo la pili la mwalimu wa Young Africans, lakini sidhani kama itakuwa ni chaguo la kwanza la Young Africans sababu takwimu zake za mwisho za msimu wa mwisho zinanipa mashaka. Labda naweza nikasema ligi ya Afrika Kusini imekuwa ni ligi ngumu sana tofauti na ligi yetu.
Kabisa. Hilo linawezekana pia. Tusubiri akija ndani ya viunga vya Jangwani atu prove kile ambacho alicho nacho.
Of course.
Pia wamemuongezea mkataba Dickson Job mpaka 2027. Kwa kiwango chake ambacho alichokionyesha ni dhahiri shairi Young Africans walikuwa wanamhitaji Job aendelee kubaki. Kumuongezea mkataba kwa Dickson Job inafungua milango pia kwa mabeki wengine wakati ambao huwa hawapati nafasi kutafuta vilabu sehemu nyingine, kwa sababu Job anauasha sana akiwa na pale na Ibrahim Bacca.
Kulikuwa kuna taarifa kupitia kwa meneja wa mchezaji of course George Jobu, kwa namna ambavyo ilikuwa kuna namna ambavyo hadi kufikia makubaliano ya kuongeza mkataba na mchezaji huyo ni kama walikaa, kulikuwa na mazungumzo marefu sana, sababu kwa namna ambavyo performance aliyoonyesha Dickson Job msimu uliomalizika, kila mtu anajua kwamba ilikuwa ni performance nzuri. Kwa hiyo maana ugumu wa kuongeza mkataba katika kosi ya Young Africans Dickson Job ni wazi kwamba alikuwa anahitaji kwa namna ambavyo maslahi ama maboresho ya mkataba kuongezeka, na huo ndo nadhani ndo ulikuwa ugumu mkubwa sana Dickson Job kuongeza mkataba katika kikosi cha Young Africans. No doubt performance ya Dickson Job katika ya kikosi cha Young Africans, amekuwa ni beki tegemezi kwa namna ambavyo katika ligi ambayo Malizika, lakini katika kikosi kizima cha Young Africans tunamzungumzia Dickson Job, lakini pia tunamzungumzia mtu kama Ibra Bacca. Hawa wamekuwa ni mabeki tegemezi sana katika kikosi cha wananchi Young Africans. Anapokosekana Dickson Job, mara kadhaa amekuwa anapata nafasi pia mtu kama Mwamnyeto, lakini pia tumeona kuna zile kwamba kuna namna ambavyo makosa ambayo yanatokea, nadhani hapa unamisi mtu kama Dickson Job. Kwa hiyo kwa Young Africans kumbakisha Dickson Job ni wazi kwamba ilitakiwa iwe ni lazima, si hiari, ilitakiwa iwe ni lazima kumbakisha Dickson Job kwa sababu ya performance ambayo alionyesha msimu uliomalizika. Kuna mtu kama Mwamnyeto unaweza ukasema ni kwa nini Dickson Job amechukua uamuzi wa kusalia Young Africans, angali alikuwa na ofa mbalimbali haswa Tanzania ama nchi za nje pia. Nikimnukuu meneja yake ama msimamizi mwenyewe wa mchezaji George Jobu alinukuu akasema kwamba ofa zipo nyingi, ni kwa nini Jobu amechagua kuendelea kubaki Young Africans? Ni wazi kabisa kwamba kwa namna ambavyo wamefikia makubaliano, lakini priority kubwa aliyowapa Young Africans natumai, lakini Young Africans wameona kwamba ni mchezaji tegemezi kuelekea katika msimu ujao. Ni wazi kwamba unamuuza ama unashindwa kumuongezea mkataba Dickson Job, kwamba utabaki na Mwamnyeto, lakini pia yupo Ibra Bacca. Mwamnyeto ambaye mara kadhaa watu wamekuwa kuto kumwamini kwamba hatoshi kuendelea na Young Africans ama hatoshi kumkabidhi baadhi ya mechi akiwa kama beki tegemezi, kwamba ni wazi Dickson Job bado anaendelea kwamba kukipa samani kikosi cha Young Africans, lakini pia akiwa anaitendea haki. Naweza nikasema kwamba anaitendea haki Young Africans, na Young Africans wameona umuhimu wao na wameendelea kumboreshea mkataba mpya kuendelea kukipiga katika msimu ambao unafuata.
Burudani kabisa. Huu ulikuwa ni uchambuzi yakinifu juu ya taarifa tulizokuwa nazo. Mimi naitwa Abubakar.